Kwingineko ni kwamba Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki amehudhuria hafla ya kufuzu kwa mahafali 250 wa askari wa huduma kwa wanyamapori KWS katika chuo cha mafunzo cha nidhamu na sheria cha Manyani katika kaunti ya Taita Taveta. Kindiki aliandamana na waziri wa utalii Rebecca Miano na mkurugenzi mkuu wa shirika la KWS Profesa Erastus Kanga miongoni mwa viongozi wengine. Kindiki amesema kwamba serikali imelenga kuimarisha sekta ya utalii na mahafali hao 250 watakuwa kiungo muhimu ili kuimarisha sekta hiyo, akisema kwamba idadi ya watalii imeongezeka maradufu nchini.
Congratulate the officers that have graduated today and urge them to continue to serve with the diligence, discipline, resilience, and leadership skills that have been impacted on them during this training.
Serikali imewekeza katika sekta ya utalii na sekta ya kulinda wanyama pori ili kuendeleza sekta yetu ya utalii. Mwaka uliopita idadi ya wageni ambao wametembea Kenya imeongezeka kwa zaidi ya watalii wapya zaidi ya nusu milioni. The transformation we are seeing, the new levels of revenue, the new levels of discipline, and the decreasing amount of wildlife human conflict is an indication of good professional leadership.
Na tukiza